Dada yangu unaitwa nani?
What is your name? Lady, what is your name?
Unaitwa nani dada yangu?
What is your name?
Frida.
Ndio.
Frida.
Umezaliwa wapi?
Where were you born?
Arusha Kijenge.
Arusha Kijenge.
Ndio.
Mtoto wa pekee kwa baba.
In Arusha Kijenge.
Njoo.
The only child unto her father's side. Come.
Umeolewa?
Are you married?
Nimeolewa lakini tumetengana na mume wangu.
Yeah, of course.
She says she's separated from the husband.
Kuna kitu nahitaji nikusaidie.
There's something I want to
Ndio.
Inaweza ikakuumiza kidogo but no way.
help you with. Might hurt you a little bit. Usijali.
Ndio.
Umeingia kwenye mahusiano na mtu ambaye
You have entered in a relationship with a person that
by nature yuko low
by nature he's very low.
na wewe una upeo mkubwa.
And you have a great ability.
Kosa number 1.
Ni kweli mtumishi.
That is the first mistake. She confirms.
Kosa
That is the first mistake.
Number 1.
namba 1. Wewe mwenyewe unajua ulivyojijenga kimaisha
You know how you build it up in
Ndio.
na unaelewa kabisa ulivyo, si ndio?
life, and you understand how you are.
Ndio.
Kwa hiyo kosa lako la kwanza, usimlaumu mtu kwa sababu kila mtu ana namna yake ya kuishi duniani.
Your first mistake, do not blame anyone. Everyone has their own means of life on earth.
Umeelewa vizuri eh?
Do you understand?
Ndio.
Kwa sababu kosa lako, mateso yako makubwa mpaka hapo uliko.
Your great torments till where you are.
Kwa sababu sasa kinachotokea kula alipo na yeye ana shida tena kubwa tu.
What happens where he is also, he has a problem, a great problem.
Sawa eh?
Ndio.
Naomba nibainishe hichi kitu ingawa sio nzuri.
Let me open this thing, although it's not right.
Lakini naomba nibainishe kwa sehemu, sitaweza kuweka wazi kila kitu.
I won't reveal everything,
Ndio baba.
Lakini nahitaji nibainishe kwa sehemu.
but I just want to open it into a certain percent.
Number 1.
Cha kwanza,
Umekuwa kwenye mashindano kwenye safari yako ya kukua kutokana na walivyokuita ulipozaliwa.
you are in competition in your journey of growth according to how they called you, where you were born.
Sawa?
Ndio.
All right?
Number 2, umekuja kukutana na mtu ambaye uwezo wake na wa kwako ni vitu viwili tofauti.
Cha pili, you came to encounter a person that his ability and your ability are two
Ni kweli baba.
Na ukafanya naye agano na ukajizatiti kwake kwa vitu vingi.
different things. You made a covenant with him and you've established
Ni kweli baba.
Kadiri ulivyozidi kujiwekeza kwake ndivyo mambo yalivyozidi kuporomoka.
yourself there. The more you invested in him, that's how
Ni kweli.
Ha?
things kept on going down.
Ndio.
Ukafika sehemu mpaka unaona aibu.
You even felt shame at a certain point.
Ni kweli baba, nilipoteza kila kitu baada ya ndoa.
She confirms that she had lost a lot of things after marriage.
Nilipoteza nyumba, gari, kazi, kila kitu.
She had lost a car, a house, even her employment.
Okay. Roho wa Mungu ananiambia msaidie huyu mtoto.
The Spirit of God is telling me, help this child.
Sawa eh?
Ndio.
Msaada ni huu hapa.
This is the only help.
Nisikilize kwa makini.
Ndio.
Listen to me carefully.
Huyu mtu umemwacha lakini amechukua kila kitu cha kwako.
You have loved this person, but he has taken everything concerning.
Na ni ukweli amechukua kwa sababu uliagana naye.
It's true he has taken because you made a covenant with him,
Ila sasa ukaja kutafuta ulichotarajia ukikute kwake hakuna.
Ni kweli baba.
but you didn't find what you expected to him.
Na ukajikuta wewe ndio unakuwa kama baba kwenye ndoa.
Ni kweli.
And you found yourself
Eh?
Ni kweli.
as though you're a father in that marriage.
Baadaye ukaona sasa huyu mwanaume ana nini?
After you saw, what is the use of this man?
Let me move.
Wacha nisonge mbele.
Umeondoka lakini umeshamwachia nyota yako na maisha yako kama mwanaume.
You left, but you left your star and your life as a man.
Yes. Biblia inasema tamaa zako zitakuwa kwa huyu mwanaume naye atakutawala.
Scripture says your desires will be unto this man, and now he will dominate you.
Mpaka sasa anaicontrol kila kitu kuhusu wewe.
Now he controls everything concerning you.
I'm so sorry for that. Lakini afadhali nikuambie ukweli ili kama itawezekana uniambie prophet, sasa tufanyeje?
It is better I tell you the truth. If possible, just tell me,
Naomba nisaidie
Kwa
prophet, what do we do?
baba.
sababu uko njia panda dada yangu, kila unacho plan akiendi.
You're on crossroads. Everything you plan does not
Ni kweli baba.
Eh?
move accordingly.
Ni kweli.
Network zako zinaporomoka tu kila siku.
All your networks are
Ulikuwa na watu
Ni kweli.
just going down every day.
wenye network kubwa ya maisha.
Ni kweli.
You have people with great networks.
Now hakuna kinachokuelewa.
Sasa, nothing
Ni kweli kabisa.
Eh?
understands you.
Sasa hivi naishi kutu kwa ndugu yangu, nimepoteza kila kitu.
She confirms that now she stays in her brethren's house and she has lost everything.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Nisikilize mwanangu. Nisikilize.
Listen.
Roho wa Mungu yuko karibu na wewe.
The Spirit of God is close to
Amina.
Na ukitii ninachokuelekeza, maisha yako yatabadilika.
you. Once you obey what I instruct you, your life will change.
Amen.
Sawa sawa?
Do you understand?
Amina.
Maisha yako
Your life
Yatabadilika.
yatabadilika na utarudi kwenye nguvu kubwa sana
will change. You'll be restored in great
Amen.
ya kesho yako.
power
Amen.
Peni Yesu makofi mazuri kwa ajili yake.
of your future. A round of applause for Jesus for her sake.
Glory to Jesus.
Unanifahamu?
Do you know me?
Hapana, nakuonaga tu kwenye TikTok.
Sasa umefikaje hapa?
How did you arrive here?
Nakuonaga kwenye TikTok na rafiki yangu pia alinielekeza hapa. Nilikuwa nasali hapa.
Yuko hapa, yuko wapi?
Where's your friend?
Sema Roho wa Mungu nisaidie.
Spirit of God, help me.
Nahitaji maisha yangu yabadilike.
I need my life to change.
Basi mpeni Yesu makofi kwa ajili yake.
A round of applause for Jesus for our sake.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Sasa kama unijui, nisikilize.
Ndio.
Listen,
Ukitoka hapa,
Ndio.
once you're from here,
mpe Mungu nafasi anayesema na mimi
give God a chance, that one that talks
Amen.
kubwa.
to me, a
Amina.
Kwa sababu uhitaji tu kukombolewa, unahitaji pia kujengwa.
great chance. You don't just need deliverance. You need also to be built.
Amina.
Wewe ni mwanamke mwenye neema kubwa sana.
You are a woman who has a great grace.
Amen.
I say, hebu sema live.
So, Maisha.
Sema live.
Maisha.
Oh, shindwa.
We're still seeing the eye of God locating people.
Unajua hizi mizimu zilitaka huyu dada afanyaje?
Do you know what the ancestors want this woman to do?
Siwezi hata kuongea.
I can't even speak it out.
Naomba utulize moyo.
Amina baba.
Just calm your heart.
kwa sababu ulipo utafanya vitu ambavyo sio vizuri. Yaani utajikuta unafanya biashara ambayo.
Where you are, you'll do bad things. You'll find yourself in a business that is not worthy.
Tuliza moyo wako mwanangu,
Amina.
Just calm your heart.
asubuhi yako imekaribia.
Your
Thank you
Asante baba.
dawn has arrived.
Jesus. Thank you Lord. Naomba chupa tano ya damu ya ushirika.
May I have the 5 bottles of the blood of Jesus?
Come forward.
Jombele.
Naomba watu wa yes. Njoo mama, fuata udada. Anaweza mfunga kitambaa.
This is the eye of Lord. As we can see that Lord has located her, and the source of her problems has been revealed, that it's the husband that she has made a covenant with.
Oh Baba, sharabashiri Hebu sema mkono wa nabii
So the hand of the prophet
Mkono wa nabii
uliobeba neema ya ufumbuzi
that has carried the grace of sight.
uliobeba neema ya uvumbuzi
iende pamoja na mimi.
iende
Let it go together
Hebu
pamoja na mimi.
with her.
sogea hivi dadangu, njoo huku.
Come forward.
Sema Yesu mwana wa Mungu,
Say, Jesus is the Son of God.
chochote nilichorithishwa nyumbani kwetu
Whatever I inherited from my home,
Chochote nilichorithishwa nyumbani kwetu kupitia
kupitia kiuno cha baba,
through the loins of my father,
kinywa cha baba,
kupitia kiuno cha baba,
through the loins of my father,
kupitia kiuno cha baba,
chini ya hii madhabahu,
under this altar,
kwenye hii madhabahu,
chini ya hii madhabahu,
under this altar,
chini ya hii madhabahu,
I surrender.
ninasalimisha
I surrender
ninathaminisha
sheria ya damu ya baba
the law of the blood of my father's side
sheria ya damu ya baba
iliyonikabidhi kwa bibi
that has surrendered me to my grandmother.
iliyonikabidhiwa mimi
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, deliverance is taking place from all the laws of the blood from her father's side.
Mighty name of Jesus. Kuanzia utozi wa kichwa hadi wayo za miguu,
Deliverance is moving from the crown of her head all the way to the sole of her foot.
ninatengua sheria ya bibi, sheria ya babu
All the laws of her forefathers and her foremothers that are controlling her destiny.
inayokontrol hatima ya huyu mwanamke. Out! The mighty name of Jesus Christ.
Deliverance is taking place. We can see the powers of God moving, and this lady is receiving her deliverance from all the laws of the blood that had been tormenting her for a long time.
Asante Yesu. Pe Yesu makofi. Okay.